Put us to retire at 70.
Biblia imetuweka tustaafu miaka 70.
The Bible says, for you are meant to be active until the age of 70.
Biblia inasema, maana yapasa uwe na nguvu mpaka miaka 70.
So your body must be strong
Kwa hiyo mwili wako lazima uwe na nguvu, kwa sababu unakula kwa usahihi, unaishi kwa usahihi.
because you eat right, you live right, it must be strong until you are 70 years.
Yapasa uwe na nguvu mpaka unafikia miaka 70.
You must keep pushing.
Yapasa uendelee kusukuma.
So at the age of 35, you should be sitting on 3 streams of income.
Ukiwa na miaka 35, yapasa uwe na njia tatu za mapato.
And at the age between 36 and 42,
Na kuanzia umri wa 36 mpaka 42,
you should be on the fourth stream of income.
yapasa uwe na njia ya nne ya kupata mapato.
From the age of 43 to 49,
Kuanzia 43 mpaka 49,
you must be on the fifth stream of income.
uwe na njia ya tano ya kupata mapato.
From the age of 50 to 56,
Kuanzia 50 mpaka 56,
you must be on the sixth stream of income.
uwe kwenye njia ya sita ya kupata mapato.
From the age of 57 to 63,
Kuanzia 57 mpaka 63,
you must be sitting on the seventh stream of income.
ukawe na njia ya saba ya kupata mapato.
Your life must have multiple streams.
Maisha yako yapasa kuwa na njia nyingi za kupata mapato.
When you retire at 70,
Ukistaafu mwaka wa 70, yapasa kuwa na njia 7 au 8
there must be 7 or 8 ways of income in your life.
za kupata mapato kwenye maisha yako.
This is not a busy person.
Huyu sio mtu ambaye ana kazi nyingi.
This is for a normal person.
Huyu ni kwa mtu wa kawaida kabisa.